Nikukaribishe kwenye mazungumzo machache sana katika siku ya leo. Huu ni ufafanuzi ambao nauzungumza au naotoa leo. Naamini unaweza ukawa ni msaada mkubwa kwa baadhi ya watu, lakini vile vile unaweza ukawa ni msaada mkubwa kwa baadhi ya watu. Kuna kipimo hichi hapa ambacho nimekionyesha, unaweza ukawa umekiona. Kipimo hichi nimetumiwa muda mrefu, hakuna hata dakika 20 nimetumiwa kipimo hichi. Nitakituma kwenye ukurasa wangu wa Facebook. Ule mstari wa kwanza wa positive umekatika, huku unasema yani hakuna mstari, kwenda kule kuna mstari. Huyu mtu anataka kujua, je, kipimo hichi kiko sahihi au hakiko sahihi? Nafikiri unaotizama klipu yangu hii unaweza ukaiona vizuri sana, nimekuwekea hapo. Na mimi nitoe msimamo wangu au mtazamo wangu kwa nia njema kabisa. Wagonjwa au wanaosema wanatibu HIV kwenye TikTok, kwenye mitandao ya kijamii ni wengi sana, ni wengi sana. Hata leo kuna kijana tulikuwa naye hapa, naye amekamatwa huko anauza ndimu, anasema inatibu HIV. Kwa nini nalisema hili? Nalisema hili kukurahisishia wewe kwenda kutumia aina zingine ambazo unaona zinafaa. Mimi kipimo hichi sikikubali, na sikikubali kwa kukichukia tu, hapana, kwa mapungufu yake kama haya. HIV si jambo dogo jamani, kama mnavyolitazama. Hapana, HIV ni kitu kikubwa sana duniani. Sasa unapofanya mchezo au umechanganyikiwa tu, unataka kila mtu afate unavyotaka wewe, hapana, mimi siwezi kufanya kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo ukija kwangu, kama umegundulika kwenye Ungold, unataka upate negative kwenye Ungold, kwangu usije. Kuna wataalamu wengi kwenye mitandao, wengi sana, hebu wafate wao na online na vinginevyo, wafate wao. Yani sipendi kuvitaja, lakini ni bora uwafate wao ili wakupe hiyo negative. Sasa unaweza ukajiuliza, vipimo viko 20. Unaweza kwa nini Msigwa anasema kitu fulani kitu fulani afanye au aseme au hakikubali? Ni wajibu wako kujiuliza, ni wajibu wako kutafakari, ni wajibu wako kuchunguza ili ugundue kitu gani bora zaidi ili uchukue hatua madhubuti. Kwa nimeona nianze na utangulizi huu katika siku ya leo na nukta nne, lakini nukta yangu ya kwanza ni hii ambayo naizungumza sasa katika muda huu. Kimaliza hapa nitakwenda live. Lakini nukta ya pili